Sema tu.
Sawa. Mke wako anatembea na Super Tall. Uliniambia una imani tena imejulisha wa kila idara.
Mwanamke anauma. Mimi namchinja yule.
Unaniangusha bwana. Fedha kwanza. Sikia sasa. Niachie mimi hiyo kazi. Mimi nitaandaa kila kitu. Ukija unamaliza tu.
Basi poa, fanya hivyo. Fanya hivyo, nitakulipa kiasi cha pesa chochote utakachohitaji.
Ah, hapa tena. Bosi wazi, mbona imeshafika hilo?
Fanya hivyo, usiniangushe rafiki yangu.
Wewe niamini mimi. Piga kimya, niachie mimi.
Au sio?
Eh.
Yaani kimtu cha hapa kinishinde mwanangu.
Hicho hicho kimetoka Morogoro kile.
Eh? Mwanangu nakuaminia, fanya juu chini ukileta hicho kimtu.
Fanya hivyo.
Nisipokichinja na kinyongea kidole hicho.
Endelea na kazi.
Haya poa.
Siku tukuta watu kama mengine hapa. Tufanye kazi.
Eti eh? Mwanangu poa poa, usisahau lakini jitahidi.
Mimi mzee wenu kwenye kambi hapa, kama unavyoona umri tena umekwenda. Sasa isiwe kila jambo mzee aseme, kila jambo mzee aseme, hapana. Nanyi vijana pia mna nafasi. Nyinyi mzungumze, mimi niwasikize. Mahali ambapo mmekosea niwarekebisha, hapana, hapa semeni hivi na kwa hivi na hivi na hivi. Lakini sio kitu kila kitu mimi tu, hapana. Sasa nataka leo zamu yenu, kama kuna jambo lote mzungumze, tuchangie mada, au mnasemaje jamani?
Kweli kabisa mzee. Vijana wenzangu, kama alivyotangulia kuongea mzee, nami pia nasema kwamba kuna jambo nataka tukumbushane, na sisi wote tunafahamu yanayoendelea katika kempu zetu zote mbili, hii ya chini na ile ya juu, kuwa wanaume ni wengi sana kuliko wanawake, hivyo inapelekea mwanamke mmoja kushare watu zaidi ya 10. Hii ni hatari kwetu, napaswa kujihadhari. Ni hivyo tu.
Nang'ana mausatu au kaduga ya. Ugaiwe ukimwi, igono, kaswende. Mwana kiulingoja.
Wewe na msukuma ndo nini sasa? Ha?
Ukasemaje?
Ah, unajua huyu tatizo lake akiona baba yake tu hata kuongea kilugha. Unajua tumewalea sisi, mimi ndo baba yao. Anasema ni kweli, anaunga mkono. Kweli utakosa kaswende, utakosa ngono, utakosa ukimwi. Ndo maana yake anamaanisha huyo.
Kweli upo sahihi.
Eh.
Wewe na wewe una support.
Kwa hiyo kwa mada una huisupport.
Wewe tu support vitu vya msingi, wanakuja kwa support sisi mada za ovyo ovyo kama hizo. Watu wabidi tuangalie kesho tunaingilia wapi, maka kazi sasa za kuungaunga.
Kwa hiyo mada uingi mkono.
Sasa kuna mada kuunga mkono hapo, wewe umri huu unaogopa ukimwi huu? Eti mara ukimwi, mara kaswende, mara nini? Umri ulikuwa nayo.
Sana kwa mimi naogopa nini?
Watu sasa wanaogopa corona, sio ukimwi, ukimwi na ugonjwa. Umri huu. Sasa unataka uende kuishi mpaka wapi? Oya, jamani, kama hamna mada za msingi kujadili hapa, tutawanyikeni. Watu wengine tuna kazi zetu hapa, kwa tuna feelings zetu za msingi, jua tunafikiria kesho tunaingilia wapi.
Sawa.
Mnakuja mnaweka mada bada zenu za ovyo ovyo.
Tu.
Ni vipi?
Yaani ndio maana huu harefuki. Kila siku anazidi kwenda kwa mfupi, na kuna anakuja kwa chini tu. Na akili zake zinakuja kwa chini. Mwacheni kama alivyo. Lakini jambo ni la msingi kweli kweli, kweni makini.
Shosti, nikwambie kitu. Unajua kwamba Ashura anatembea na mume wangu?
Ashura huyu huyu?
Huyo huyo unayemjua wewe, shosti yako. Ila mpe taarifa, sipendi kuingiliwa.
Wewe umeyapata wapi hayo?
Za saizi
Hata kwetu wapo. Shoga, tuondoke.
hivi nyie, hebu subirini kwanza. Nimesikia nyie viumbe. Nimekuja sasa hivi nimewasalimia vizuri, mnaangua kicheko na jua lote hili eh? Nimejinyia au
Tunachokimaanisha unakifahamu, ila dharau na jeuri ulizokuwa nazo. Tena unawateketeza zaidi ya corona.
Ili janga hapa kempu.
janga? Kwa hiyo mimi ni janga?
Mdogo wangu Ashura, sikia nikwambie. Habari zako zote ninazo na mambo unayoyafanya sio mazuri. Kwanza ufanani na mambo ambayo unayoyafanya, na umenizalilisha katika jamii.
Alafu nisikilize wewe. We ni king'asti wewe. Yaani wewe ni king'asti. Ushaona njaa zako zimekubana huko unakuja unajifanya mimi shoga yako, kumbe unakuja kuniteta kwa kisimani.
Alafu na wewe hapo umekaukiana, huna hata nyama. Yaani kila siku kujifunga vilemba kama vile uko msibani. Hicho kibwana chako hicho, hicho kibwana chako.
Nimeamini asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Nisikilize, siongei na wewe, funga mdomo wako. Paka wewe. Huyo bwana wako huyo mimi sikumuita. Sawa? Ameniona kwamba mimi namfaa. We kama umlizishi bwana wako, mimi ndo niko naye sasa kwa taarifa yako. Tena kule akipata hiyo 150,000 hiyo. 150,000, laki iko hapa, wewe utambulie 50,000.
Na hiyo jeuri yako nzio atakugeuza chizi.
Tena kwa kuonea huruma tu kwa sababu una watoto.
Kila binadamu ameumbwa kusamehe.
Mwanaume kama mtoto mdogo kutongoza popote aachi, akili kichwani kwako.
Naomba samehe. Tuondoke.
Wewe na mzee wako, baki na wazee wako, vijana tuachie.
Mimi lazima nibadilishe mboga, siwezi kula mchicha kila siku.
Utabaki kudanga tu, mapenzi ya dhati yote nitayapata mimi siku zote. Mapenzi ya uongo yanabaki kuwa ya uongo na ya kweli yatabaki kuwa ya kweli. Is up to you.
Tuondoke Asia, nimeamini kunguru wafugiki.
Utakae chini ujifikirie kipi kinachokukwaza.
Kunguru wafugiki.
Ah, karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Kwema.
Kwema, shikamoo.
Mara za nyumbani.
Salamu.
Karibu sana Bwana Toli.
Asante.
Salamu bwana. Bwana Toli, nafikiri umepata ujumbe kutoka kwa yule jana.
Bila shaka.
Kwanza nakuomba radhi kwa yote ambayo nitakayokuambia, kwa sababu mimi pia binadamu sio mkamilifu. Naweza nikwambia jambo kumbe linakukwaza. Nasikia Matoli hapa kambini wewe una matatizo sana.
Na matatizo? Matatizo gani?
Habari zimenifikia bwana Toli hapa camp hapa. Yaani wewe ukilewa ni hatari. Unatukana matusi tena kwa grade za kilo. Tusi la robo kilo, nusu, robo tatu, kilo na kuendelea. Bwana wewe pia nasikia unakula sigara bwege. Sigara bwege bwana unavuta. Kingine unavunja nyumba za watu, ndoa za watu. Maana yake unafanya mapenzi na wake za watu. We bwana, kama ndio hivyo tabia sio nzuri, iache. Samahani, lakini ndio maana kwamba samahani kabla yote nimekuomba radhi. Nimekutaka radhi katika hilo. Nimekwambia tu kwa sababu maagizo nimepewa nami nikwambie ndugu yangu.
Nakuheshimu.
Ndio.
Nakuheshimu mzee wangu.
Mimi natambua mwanangu, natambua kama unaniheshimu.
Hivi wewe umri wako huu wa kukaa hapa kempo hapa kufuatilia maisha yangu mimi? Ha? Wewe kufuatilia maisha yangu mimi? Eti unaongea ajinani, unatembea na wake za watu. Wewe unataka nitembee na mke wako?
Lakini Toli, mimi sijafika hapo.
Ah, ulitaka kutembea nitembee na mke wako?
Eh?
Ningetembea na mke wako labda. Au labda niishi na mke wa nyani, mbwa, paka, wewe ndio ulizike.
Naomba kama nimekosea baba, naomba unisamehe kwa sababu nimekwambia kama kijana wangu.
Sio nisamee alafu sikio ujue. Mimi masuala ya kufuatilia mwenzako mimi simaindi, nitakuja nikutifue, mimi sipendi ujue.
Ndio.
Wewe hujanipa nauli ya kuja hapa. Sasa kunifuata mimi sitaki, nitakutifua. Kunifuata nitakuja nikupige mteke wa tumbo. Alafu endelea uone.
Kusamee baba.
Huu mlio angalia ndevu ndevu meupe hii alafu eti unanifuatilia fuatilia mtu kama wewe.
Asante kwa busu lako.
Alafu siku nyingine kuitwa na watu kama hao nitakuzingua na wewe.
Wewe ondoka na mwenzio basi. Hii anipiga teke la tumbo na mimi namwangalia. Unipiga tumbo kwa gani? Ngumi ngumi na mimi ngumi tu ngumi. Kempu mzima unajua mimi ni kama nani hapa? Usinitishe mimi. Njoo kabla sasa. Tolu njoo. Nipige bwana njoo, njoo kama nipige. Njoo sasa. Mimi nakwambia kwa faida yako unanitishia bwana, tena kupiga kwa unitishia na mimi nakutipua vile vile. Bambegesi. Ulogwanyi ni mtoto.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza somo letu la siku ya leo, tutalipata katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11 na mstari wa 28. Biblia inasema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Ndugu zangu, Yesu anawaita ili apate kuwapumzisha mizigo yenu. Hajalishi ni mzigo mzito wa namna gani, Lakini Bwana Yesu anasema ya kwamba atakupumzisha. Hajalishi umelemewa na mizigo ya uzinzi, hajalishi umelemewa na mizigo ya uasherati, hajalishi umelemewa na mizigo ya uchawi, hajalishi umelemewa na mizigo mizito namna gani, lakini Bwana Yesu anasema ya kwamba atakupumzisha. Hajalishi umelemewa na mizigo ya mateso, magonjwa, Yesu anaenda kupumzisha mizigo yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mtu anataka kumpa Yesu maisha yake,
Wamewahi kabla ya mimi. Leo kuna binti nimemwotea kanisani, nataka nikatangaze ndoa leo leo baba. Na mchungaji akiniruhusu tu basi naenda kutangaza ndoa.
apite mbele nipate kuomba naye. Haleluya.
Amen. Haleluya. Tumeelewana au? Oh, tumeelewana, nishamotea mtoto wa kike nataka nioe mimi. Mtu apite mbele, apite mbele, mbele wapi? Vipi? Haleluya. Hamtaka kujibu. Haleluya. Ah, sasa subiri, kama hamtaka kujibu haleluya basi wote tuimbeni twende, kama tacheni, kama tiacheni, kama mbona muimbe nyie hadi tena mwezi. Angalia kwa zafu nyie. Haleluya, mmejazana tu mnapoteza muda. Huu msimu wa kulima ufuta huu. Eh? Msimu wa kulima ufuta, sio mnakaa zenu hapa eti mnapoteza poteza muda. Baada ya mwenda zenu mashambani mkaandaa mashamba ufuta, au msimu wa kuvuna mwanze kuiba mifuta ya watu nyinyi. Hasa wewe. Afu wewe hapa wewe mchungaji wewe. Wewe hivyo unamjua, wewe kumjua Yesu utakuwa wewe. Ha? Wewe tupo wote hapa. Unang'oa visiki wote, unapiga putila wote hapa. Leo unaipa unamjua mimi namjua Yesu. Wa kumjua Yesu utakuwa wewe. Wewe wa kumjua Yesu wewe. Na wasiwasi wewe hapa wewe. Wewe utakuwa mchawi. Saizi mchungaji usiku mchawi. Uongo, mbona macho mekundu? Si mekundu kataa, wewe si mchawi. Kama hamna kazi za kufanya wote nyie, mkalale. Pumbavu zenu. Afu wewe hapa wewe. Na wewe mimi nimeshawaotea, nataka niwaoe wote double. Yaani double kick. Mnifuate napotoka. Wewe kama una kazi tembea mbele huko. Yesu Yesu Yesu. Wewe umemwona wewe? Ah.
Haleluya.
Amen.
Jamani, Mungu amsamehe bure huyu kijana.
Wewe nimemkosa ni Mungu?
Kwa sababu Yesu hakuja kwa wenye haki, bali Yesu alikuja kwa wenye dhambi.
Baba.
Na Biblia inasema Yesu alikuja kutafuta kondoo waliopotea, na ndo kama huyu kijana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simame juu, simame. Naenda kuimba wimbo wa sifa moja. Tuandae vinanda. Yesu ni yeye yule jana na leo na milele.
Yesu ni yeye yule jana leo na milele.
Oh, jana na leo.
Na milele.
Jana na leo.
Wa milele.
Oh, jana na leo.
Wa milele.
Oh, jana na leo.
Wa milele.
Jana na leo.
Wa milele.
Oh, jana na leo.
Wa milele.
Amina.
Amen.
Tukae chini.
Na bonge la zali.
Tolu naye zali gani hilo tena?
Hatimaye Mwenyezi Mungu amesikia kilio changu.
We naye unamjua Mungu?
Hivi kuna binadamu asiyefahamu uwepo wake Mungu?
Na ungelijua hilo wala usingefanya hayo.
Achana hizo habari, ishapita. Hivi kesho ratiba yako ipoje?
Kesho nitakuwa kazini.
Sasa sikia, Kesho mimi nahitaji tuwe wote nyumbani. Nitakulipa hela kutwa tatu.
Kazi kwangu mwandishi wa habari kujitegemea, nishinde mimi kuandika. Ila kwa hili lipo nje.
Nitaangalia.
Utaangalia wapi sasa? Jibu moja tu ndio.
Sawa.
Ah, usinichomeshe mahindi basi.
Poa.
Au sio? Hey, jamani mimi na kilanga. Yaani mimi zamani nitakuwa nimechanjiwa dawa kwamba mtu ya ile gundi gundi ile mtu akinigusa kanasa. Cheki wanaponasa hadi watu wanaoniona uchungu.
Ah, jamani leo tumefanya kazi, soma siara. Leo tumefanya kazi unajua.
Amefanya kazi wapi wewe badalionga tu mwanangu.
Si unaona? Sikiliza tafadhali.
Piga kwanza panga. Yaani mwanangu, yaani mimi namfuata kwake narudi namfuata huku.
Eh, mzee, kufyeka wala hujui wala kidogo lo.
Ha?
Yaani si muda wote huu tunakubeba wewe tu.
Jamani, hivi mnatambua jana Tolo katoa mpya?
Nini tena?
Kamtukana mchungaji.
Unajua mtoto ana matatizo yule. Sasa imekuwaje mpaka kama kuna mchungaji? Eh? Huoni kama utovu wa adabu?
Tena yule atakuwa na maisha mabaya sana. Kamtukana mchungaji.
Kamtukana mchungaji.
Wewe hujapata taarifa hiyo? Wewe jana jioni ulikuwa wapi?
Nilirudi tena shamba jioni.
Unajua siku zote mtu anaishi vile anavyotaka mwenyewe. Tole ndo maisha aliyochagua yale. Wakeza watu pombe. Na wanasema siku zote gonga gogo usikie mlio wake. Na kuungaunga ndo hali ya umaskini, panapokizima kibovu kifae nini? Hata siku moja huwezi kuwa mchinja ngamia wakati mbuzi yuko zizini. Na moja mkononi bora kuliko mbili zijazo. Unaelewa eh? Kwa hiyo Tolo ndo maisha yake aliyochagua yale pale.
Namuonea huruma sana. Amesahau alichokifuata hapa.
Ah, wewe unamwonea huruma ya nini? Yeye ndo maisha kachagua yale. Wanasema malengo yaliyopita ya kwamba asiyefunzwa na mamae hufunzwa na kweli.
Ulimwengu.
Mimi ndoka zangu jamani. Inatosha kwa leo jamani. Leo inatosha. Hi?
Ah, wewe mzee wewe mzee
Je, vipi rafiki yangu? Ah.
Ngoja sisi tufike mbele pale.
shida yako badalionga wewe.
Bana wewe mbele wapi? Inatosha bana wewe.
Tutakukuta kwenye
Badalionga.
Nasema ugali?
ugali huko. Eh.
Mimi naona na mimi natangulia mtu kuja kupika, umesikia? Njooni mwe kupika huku.
Utakuta bibi anaongea na bibi.
Ah, shemu.
Karibu.
Naona unawashasha moto unaandaa mapishi.
Unajua muda wake ndio huu hapa. Vipi Shem, kuna mpya leo?
Ah, nakosaje shemeji hapa kama sheli tu aishi mafuta.
Haya, niambie leo umekuja na nini?
Mama shemeji wewe, tatizo lako dogo sana ni. Munielewi. Mimi nina mengi sana bwana sana kukuambia. Ile zako wewe mchoyo.
Nisikilize shemeji yangu Junior. Juzi umenifuata pale ukaniambia kuna 1 2 3. Nikamwambia basi nitakupa hata pesa. Ulikatakata kata ukaniacha mimi pale nimesimama. Unafikiri mimi ningefanya nini?
Ah, shemeji, wewe jiongeze. Nipe, nikupe.
Junior, unamaanisha nini sasa?
Jiongeze bwana shemeji, mambo madogo tu haya.
Nisikilize Junior, usinitanie. Hivi una uhakika kwamba nikikupa hicho ambacho nataka utananili, utaniambia? Ole wako. Ole wako. Umesikia eh? Hicho unachokitaka mimi nakupa. Ole wako, usinifanyie kile ambacho umeniahidi.
Mimi nakwambia hivi, mguu wangu, mguu wako. Macho yangu, macho yako.
Ah, sawa, nakupia wapi sasa?
Vipi sasa? Twende. Twende sasa.
Wewe. We mpumbavu wewe. Kumbe wewe ndio mharibifu wa nyumba yangu, si ndio? Yaani mimi mke wangu sina amani. Kumbe wewe ndio adui yangu, si ndio? Unanina kidogo na kula wewe unanizunguka mimi? Unajua nitakuua. Nitakuua, unajua nitakuua unajua. Usinitie kesi kwa sina zako. Pumbavu, alafu wewe. Mwanamke soko una shukrani fadhila wewe. Wewe. Njoo hapa.
Njoo. Njoo! Wewe. Tuseme kitu, nikuseme nini? Nikuseme kwa makusudi. Tena nyumbani kwangu mimi, nyumbani kwangu. Mnakwenda nyumbani, unaogopi? Kama mumeo. Sitaki, toa uso wako. Wewe mtoto. Wewe. Wewe. Nitakubaliza. Wewe.
Hodi. Hodi. Mi Meli.
Dakika moja. Nisikie. Ha? Ha? Sasa nini hicho? Basi kama ataka juisi hii hapa. Wewe. Wewe kweli unaniigizia wewe.
Ni mke wa Majaliwa huyu? Kili kanyaga huyu. Kwani Majaliwa alishakwenda kazini?
Hapo kuna nini?
Mwenyewe huyu.
Au mke wangu kimemkuta nini? Mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Shika sikio, shika sikio, shika sikio.
Kimekukuta nini mke wangu? Nimekuacha nyumbani lakini mke wangu. Nini kimekuleta hapa mke wangu? Mke wangu, mke wangu, hebu mwachie mke wangu. Kimemkuta nini mke wangu? Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Ebe ng'ope. Zoge mligunamya. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Sikio.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Nikunagi. Nikunagi. Roho yangu inaniuma sana mke wangu. Mke wangu nakupenda mke wangu. Na huku kilichokuleta nini mke wangu? Na yamekukuta ni yapi mke wangu?
Imekwaje? Eh?
Niacheni.
Vipi?
Niacheni ni huyu fala.
Tulia, tulia. Hebu tulia.
Niacheni nasema.
Hebu tulia kwanza.
Niacheni.
Mwachie. Baba. Nani hiso? Kuigwa. Nini?
Niacheni huyu fala.
Mwache, hebu tulia. Tulia. Tatizo nini?
Aleyera nankeona debe nanga mikia ng'ombe shinga nafunya ng'ombe mia. Nanga mikia ng'ombe mia nkeona afaliza kulizingira nkeone.
Leka giko ndugu wane Majaliwa. Ukutungwa. Nekeleke Mungu ng'wenekele.
Na kweli ninavyokuambia, yani utafungwa. Mwachie Mungu. Sawa? Eh? Mungu
Shinicho ndugu wane nalikulomba.
anakuomba.
Utanimani ulo utanimani lona neno nsukuma.
Hey, basi. Basi baba. Nakujua wewe Msukuma. Ule Msukuma gete, lakini mambo yake. Baba!
Lomba goya ngwitonja no ya oyaha na malone. Yani una lifazo ko lona nate mweno na lukubula kagete.
Dendela.
Ah!
Giko leka giko.
Basi. Utakuja kufungwa baba. Ukitamchinja mtoto utakuwa balaa hapa katika kambi. Pole sana. Pole mwanangu. Jamani. Tuwe makini hapa kambini jamani. Inakuwaje? Kwani mpaka mke mtu? Kwani kuja kama Majaliwa? Huu tuna bwana matatizo jamani. Tolu yuko mbona matatizo?
Hata mimi sielewi kwa wapi.
Baba. Naomba umsamehe Tolu.
Sasa nitamsameheje mzee? Mtu amediriki kulala na mke wangu.
Inasema hivi, kasemaje huyu? Mwachie Mungu. Mungu ndo atakulipia kwa hilo alilofanya.
Alifanya makosa kama hivyo umeona, kamchukua mke wako, Mungu amwadhiri. Siku zote Mwenyezi Mungu amfichi mnafiki. Kafanya siri, hatima yake imekuwa dhahiri. Kabana shetani katoka nje. Leo imegundulika kwamba kumbe Toli anafanya mapenzi na mke wako. Mwachie Mungu, kashampedhesha. Kwa hili sasa nakimanza kaudia, na ni funzo kwa kila mtu, funzo kwa kila mwanamume. Mke wa mtu sumu. Mwenyezi Mungu anatoa kama hivyo, unaona, kamchukua mke wa mtu, kabandika shetani, hatima yake yamemkuta. Pole sana. Nani mke? Mama.
Na habari kwa Tauli kupata kufa kule.
Yule bado kwa hao wake za watu, ipo siku atamfanya mshikaki.
Afu jamaa jinsi alivyobadilika badilika mimi wala sijaelewa lo. Mbona mwanzo alikuwa mtu safi tu, ila yule kilichokuja kunichanganya pombe na bangi zile.
Jamani, ndoto zake ndo zimeishia pale.
Malengo alikuja nayo sio kabisa nayo anatimiza.
Ndugu yangu, ile mzigo ina lillahi.
Wewe hapo na kugoli.
Vipi umeungua?
Sasa unaniuliza nini?
Sasa nalo nakwambia. Ndio ndugu yangu, kumbe sio muelewa. Nilikuwa nakwambia kila siku tufanye tulichokifuata, mwenzangu unielewe. Tazama tukio lililotaka kukuta siku ile. Uhai wako ulibaki theluthi tu utoweke. Badilika ndugu yangu, ukiwa ugenini unabebwa na tabia zako.
Sasa nimekuelewa. Hii tayari hapo.
Hapa tayari.
Sasa lingine lile.
Poa basi twenzetu, ila kwa muelewa.
Nishakuelewa wewe vipi?
Leo ni leo leo. Hapa bado nini? Ah! Umeona? Watakula, laleni, laleni, watakula laleni. Leo leo leo. Wanataka kulala walale. Wanataka kulala walale. Unataka nini tena? Kingine kingine.
Nataka nipike ugali. Nataka nipike. Nimeokota. Nimeokota. Nataka nipike ugali. Nataka nipike ugali. Ugali, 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 ugali leo. Nipike ugali kwanza. Nipike ugali kwanza. Nakutaka lili. Utaki? Nikumwagie maji? Utaki?
Dogo nini?
Tolo kachanganyikiwa, yupo kama chizi hivi.
Tolo amekuwa chizi
kweli, tena siongopi, bandani kwake kavuruga vuruga.
Jamani, inawezekana ikawa ni kweli. Hebu twendeni basi.
Naoga, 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 naoga. Angalia, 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 angalia. Duniani. Bishosti. Huyo, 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 huyo namnyatia. Huyo, huyo. Huyo. Ni kubwa kubwa jamani hilo. Ni kubwa kubwa hilo. Hilo ni kubwa kubwa. Samu. Umeona? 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 Mwingine yule. Mwingine yule umemwona? Yule, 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 yule. Sasa naenda kujificha.
Asante.
Hivi shem, samani lakini Yule rafiki yako yule wanamwita Tolu yule. Kimemkuta nini?
Shemeji, hata mimi nashangaa kama kimemkuta nini.
Lazima ushangae. Ameshindwa kuelewa kiamu. Yaani wewe unakaa baada ya kuuliza habari za mtu mwingine unauliza habari za Tolu. Si ndio eh? Kwa hiyo kikao hichi mnazungumza kwa habari ya Tolu. Mimi niko hapa, kwani usiniulize mimi? Mimi kwani usiniulize?
Sasa mume wangu, ngoja nikwambie.
Eh.
Sijamuuliza shem kwa nia mbaya, kwa ubaya.
Eh.
Huyu shemeji yangu na Tolu ni mtu na rafiki yake. Alafu isitoshe hivi umepata habari kilichompata sasa hivi Tolu?
Ah. Kimempata nini?
Tolu sasa hivi si kaweuka, si amechizika, yani haieleweki.
Wewe bwana wewe, kawe uka kafa shauri yake ana faida gani? Usiku ukuta pengine nani Majaliwa kafanya yake yenyewe mjue.
Ndio.
Eh?
Hilo nalo neno.
Majaliwa sio mtu mzuri.
Ndio, alikuwa anatembea na mke wake yule.
Eh.
Kwa sababu hapa camp hapa kila mtu Tolu kamjibu shiti, kagombana naye kila mtu. Kwa hiyo mtu kumfanyia ubaya, kumjua aliyemfanyia ubaya hawezi kumjua.
Nasikia mpaka mchungaji nasikia.
Siku ilikuwa aibu, muulize shemeji yangu atakwambia.
Eh.
Si unakumbuka siku ile mchungaji alichokifanya kanisani?
Ndio. Tupo kwenye ibada katikati, kaingilia ile ibada. Hayo maneno, hiyo aibu aliyokuja kuitia mbele ya madhabahu, Mungu mwenyewe ndo anajua.
Mm.
Kaja kuingia, Bwana Yesu asifiwe, kalewa.
Akasema kwa vile hilo hamulijui, sasa tuimbe wote kwa pamoja. Kamata chini, kamati ya chini.
Eh. Kwa hiyo na shemeji yako mkakamatia chini.
Hapana, sio hivyo kaka.
Mwanangu sio hivyo. Sio na shemeji yangu.
Kwa mimi hamnazo punguani.
Sasa mume wangu jamani.
Ah, subiri kwanza. Kumbe mimi nilikuwa sipo, sikuwepo, kumbe wenyewe mna kanisa mnafanya kamati ya chini na shemeji yako. Mnakamatana wenyewe kwa wenyewe.
Mume wangu nisikilize, sio hivyo. Hatukuwa wawili na shemeji. Kanisa zima tulikuwa pale, kilichofanyika watu wote walikiona.
Eh, mmekamatia chini.
Tolu kaingia pale kati ya aibu mbele ya madhabahu.
Sasa jamani, mimi acheni niende kwanza nyumbani kaangalie usalama.
Sio kweli. Nini? Nenda na mimi naangalia usalama wangu hapa.
Haya, sawa shem.
Maana inawezekana yule kichaa akaja kule akatembelea akakuta.
Nenda tu hapo.
Kweli.
Haya jamani.
Karibu tena.
Alafu unajua mwanamke. Wewe unajua unavuka akili yangu.
Mume wangu mbona unanyoshea kidole?
Wewe kwa nini unanicheka? Unanicheka wewe, mimi sina akili eh? Hamnazo, si ndio? Kosa langu kukupenda eh?
Punguza wivu mume wangu jamani.
Nipunguze hiyo maana mimi sikupendi.
Mimi mwenyewe nakupenda vile vile.
Mimi zaidi. Wewe unatoka kama chini kanisani na shemeji yako. Ah.
Ah, basi
Raha msibaji.
Jamani mwacheni, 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 mwacheni basi natosha, mwacheni, mwacheni. Mwacheni, mwacheni. Jamani kutokana na matukio yake anayofanya huyu kijana mpaka leo tumemchoka. Au mnasemaje jamani? Ndio. Maana hapa inabidi tufanye mpango, tutafute nauli tumsafirishe aende kwao. Ndio. Tumechoka na mimi nipo tayari kwa kiongozi nitatoa pesa yangu tumsafirishe aende kwao.
Afadhali wanaondoka. Yeye tu.
Afu wewe.